Scholes, Unsung Hero, dhahabu iliyo matopeni. Mwaka 2010 Sir Alex Ferguson alipata shida mno kupokea taarifa ya Paul Scholes kutaka kustaafu mwishoni mwa msimu wa 2011. It was a worse and scared nightmare kwa Saf. Ukitoa ile fainali dhidi ya Barcelona pale Wembley, Paul Scholes alidumu United kuanzia 1993 hadi 2011, then 2012-13. Saf aliogopa kwa sababu Paul Scholes alikuwa one of a kind na ngumu kumpata mbadala wake. Wamepita viungo wengi Carrington, lakini Paul na darasa lao alikuwa hidden and secret pattern ya United, irreplaceable na hard to find. Watu wa kariba hii wanatokea mara chache mno duniani. Jioni moja Ferguson, kabla ya kuanza kwa msimu 2012, aliamua kumpigia simu Paul Scholes na kumshawishi kucheza kwa msimu mmoja zaidi, yani 2012-13. Haikuwa ngumu kwa Scholes, alikubaliana na godfather wake kirahisi. Mwalimu alikuwa hana chaguo lingine zaidi yake. Paul ni gifted. Kuna Paul mmoja tu, achana na Paul Gaza, Paul Pogba au Paul Dybala. Paul mwenye mwili mdogo, sura ya upole na utaratibu na umiliki halali wa miguu ya dhahabu, akili na utulivu mkubwa kichwani. Paul mzaliwa wa pale Salford, England, binadamu asiye na makuu na mkimya kupitiliza. Ni Paul aliyejimilikisha dimba la kati la uwanja licha ya kukulia katika nafasi ya ushambuliaji. Katika makuzi yake ya soka akiwa na miguu ya dhahabu, ubongo wenye ufanisi wa hali ya juu, macho yenye kuona pande zote za uwanja, viliufanya mwili wake mdogo uwe imara na hatari mno. Paul Scholes alikuwa funguo malaya, wazungu wanasema master keys. Alicheza kila mechi kutokana na majukumu husika ya safu. Alicheza kiungo wa chini, defensive, holding, kiungo wa pembeni, kiungo mshambuliaji. Paul alikuwa versatile player. Paul ni kipaji asili na damu ya Manchester United. Wala haikushangaza kuona anafanya yale ambayo watangazaji wa soka waliyatunuku kwa majina mbalimbali ya kuvutia, kina Jimmy Beglin, Johnny Champion, Peter Drury walitunuku sifa zilizosadifu uwezo wa Paul kila wikendi pale EPL. Paul alikuwa maana halisi ya mpira na mwandamizi wa Manchester United. Jezi yake ilikuwa halali na vazi la halisi pale Theatre of Dreams. Paul alihalalisha matokeo muhimu enzi za Babu Fegi. Paul alifanya Man United kuwa hatari zaidi na OT kuwa sehemu ya machinjio kwa wapinzani pindi unapoona Giggs au Ronaldo anashangilia pale West Stand. Marcelo Lippi alinukuliwa akieleza Paul mwenye mwili mdogo usiochoka na utulivu wa akili na uwezo wa kufikiri kila sekunde, na Paul ni binadamu wa aina yake kweli kweli. Paul ni gifted, wanatokea mara chache mno. 2011 Xavi Hernandez alinukuliwa akisema Paul ni kiungo bora kwa miaka 10 hadi 15 kumwona akicheza. Yes, Paul Scholes huyu Waingereza wasiyemwimba, baadhi ya mataifa walitamani kuwa naye tu kwa sababu ni adimu kuwa na mtu wa kariba yake. Paul Scholes ni darasa kwa viungo wengi duniani. Yes, halina ubishi hilo. Mnamkumbuka mbabe wa Kiholanzi mvaa miwani wa pale Turin, Edgar Davids aliwahi sema pengine wahuni wengi hawataki kukubaliana na ukweli kwa sababu zao binafsi na pengine kwa sababu ya kupenda sexy football. Wakati fulani pale Nou Camp, kipindi cha Pep Guardiola, alikuwa sesheni maalum ya wachezaji kutazama video za Paul Scholes. Yes, Paul huyu asiyeimbwa na Waingereza kutokana na kumezwa na kelele za Lampard na Gerrard. Hii dhambi ya soka kwa Waingereza wengi na itawalilia mno. Zinedine Zidane aliwahi sema ni furaha na amani kumwangalia Paul akicheza, anafanya kazi ngumu kuwa nyepesi. Pengine hakuwa anatajwa sana kwenye vinywa vya wapenda soka na pengine hakuwa na mwonekano wa David Beckham. Paul huyu aliwapa Man United tiketi ya fainali pale Moscow 2008 akiwafunga Barca kwa goli la dhahabu. Pengine kazi yake ngumu ilipelekea kupewa kadi nyingi za njano na nyekundu kutokana na faul, na hizi zilipunguza zaidi sifa zake. Sitaki kuelewa hili kabisa. Ni Paul alitaka wenzie wacheze kwa amani na furaha, Na chafu zote zije kwake. Kwa Paul, heri lawama kuliko fedheha, sifa halali ya mwanaume halisi na kazi iliyomhalalishia makombe 25 akiwa na Manchester United, UEFA 2, EPL 11 plus makombe mengine. Kama kuna tafsiri halali ya kiungo wa mpira, basi usisite kutaja Paul Scholes, mwanadamu aliyetumwa kufanya kazi sahihi kwa nyakati sahihi. Paul alikuwa hajali chochote kinachosemwa juu yake, alipiga kazi tu. Miguu yake ilikuwa na kelele kuliko mdomo wake. Real recognize real. Paul alitambuliwa na magwiji hasa. Alicheza mechi 718 akiwa na United. Ni zao halisi la akademi ya United class of 1996. Paul ni mchezaji kwa sasa. Apart from hilo, pia ni mmoja wa wamiliki wa timu ya mpira ya Salford City. Kuna viungo wengi wa kizazi hiki wanatoa darasa ya maisha ya Paul Scholes, kina Alcantara, KDB, Valverde, Modric, Putney, Xhaka, McTominay, Guimaraes, De Jong, Mount, Kimmich, Kroos, Casemiro na wengine wengi. Kuna Paul Scholes mmoja tu, ni mwalimu wa wote. Endelea kula pension Paul. Jina langu mimi ni Isaac Dixon na hii ni Michezo Live.